Nashukuru ndugu waandishi kuja kutaka kujua nini kinaendelea baada ya ile statement yangu. Awali ya yote, kwanza nataka kushukuru, niwashukuru Watanzania kwa sababu badala ya kutoa ile statement ya kuonyesha sasa tunatakiwa tuonyeshe tunachukia na tunakataa na kukemea matusi mitandaoni. Hali ni nzuri sana, mapokeo yalikuwa ni mazuri. Lazima tuwashukuru Watanzania waliojitokeza. Mpaka sasa watu wengi wamejitokeza kwenye namna ya kuunga mkono kampeni ya kukataa matusi mitandaoni, kampeni ya kukataa kumdhalilisha mtoto wa kike. Na nataka nitoe tena shime kwenye swali lako la pili, nataka kutoa shime kwa namna ambavyo vita hii ili tufanikiwe, niwaombe Watanzania sasa kwa mara ya pili kwamba kampeni inayoendeshwa ya kumshtaki au kutoa malalamiko, aidha iwe Insta au Twitter, kwa kila mtu mwenye ushawishi, mwenye peji, mwenye nguvu kwenye mitandao afanye hivyo ili tuweze kufanikiwa kwenye kampeni hii. Kusudio la kampeni hii kufikia namna ya kumlinda mtoto wa kike ni kwamba sasa tunataka ikiwezekana Serikali ya Marekani ikiwezekana itoe statement ya kuonyesha kwamba tunaweza kuunga mkono mambo haya, ila hatuwezi kuunga mkono mambo haya. La sivyo tutakuwa kila siku tunasema leo kesho yanarudia yale yale. Tunasema leo, kesho yanarudia yale yale. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kwamba kwa sababu kampeni tumeshaianza ya kuendeleza namna gani ya jambo hili hatulitaki tena litokee kwenye nchi yetu ya kudhalilisha viongozi wa kike ambao ni mama zetu. Haijalishi yuko chama gani, haijalishi ni mkulima, mfanyakazi, lakini yupo akiwa na mamlaka, hata kama hana mamlaka, ikome na ifike mwisho. Na njia ya kukomesha ni sasa kila mtu apigane kwa silaha yake anayejua. Tunaona wengine wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, wengine wana tweet kwenye Twitter, wengine wanaposti kwenye Instagram, wengine wana hashtag watu wa Marekani na maeneo mengine. Sasa niombe, yani hii kampeni kila mtu apigana anavyoweza, lakini kuonyesha mapenzi kwa Rais Samia ni kujitokeza na kupambana, aidha ukiwa ufichoni au utoke hadharani. Hiyo ndo maana ya vita. Huwezi kupigana vita ukishindwa kurusha ngumi, sema maneno. Ukishindwa kutoa maneno, basi atakemea kimya kimya kwa nafsi yako. Mimi nadhani wale wote wenye nia njema na Mheshimiwa Rais au na wanawake viongozi wetu, basi muda huu sasa ni muda mwafaka, kila mtu aonyeshe kwa kukataa, aidha kwa hashtag au kwa kukemea, kwa kuandika au kwa kuongea kupitia mitandao ya kijamii. Tunaamini hiyo ndio njia ambayo itafikisha ujumbe haraka, na kwa sababu mitandao haina mipaka, huku ndio sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko yetu, na ikiwezekana jambo sasa lifike mwisho. Nia yangu ni kuona sasa inafika hatua hata yule anayetukana aone kuna kitu alikosea, na sio tu kukosea, akirudia tena ajione anapoteza kila kitu. Lakini sasa bado anaingia anatoka, anaingia anatoka. Hatujakubali kushindwa. Kama Watanzania, kwa nia moja, kwa mapenzi ya dhati, tuendelee kusimamia hili na kila mtu apigane kwa zana yake. Asanteni sana.